A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutuhidi na kutuongoza, atutilie taufik kwenye mambo yetu tunayoyafanya, tuzidi kufanya khairi, atuongoze kwenye siratul mustaqim sote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuballigh Ramadhani bil khair wal afya ya Rabbi, tufunge na tukubalie ibada zetu zote tutakazozifanya insha Allah. Mada leo ndugu wapenzi, dunia. Dunia ni mimi na wewe. Dunia sio peke yake. Dunia haiwezi kuwa peke yake. Wale wanaosema wanataka dunia, dini wa dunia, si maneno mabaya. Dini wa dunia, dunia ndio hii tulioletwa kuishi, na dini ni akhira ambayo tuitafute hapa kwenye hii dunia. Kwa hivyo dunia si kitu chengine. Dunia ni mimi na wewe na mwingine anayenisikiliza. Sote duniani tunatafuta amani, tunatafuta raha, mapenzi na mafanikio. Lakini suala, hali sisi wenyewe tuna amani na nafsi zetu? Tuna amani na maisha yetu? Basi vipi tupate amani duniani na kuna milioni ya watu? Ikiwa hujapata amani na nafsi yako na akili yako na maisha yako wewe kwanza, hauwezi kuiona amani wala kupata amani. Amani ni peace. Uishi wewe peacefully, kwa amani vizuri. Ni lazima kwanza wewe uwe na amani ya akili yako. Akili imetulizana na inafikiria mazuri, na nafsi inapokea fikra nzuri na kujaa mambo mazuri. Au hata ndani ya nyumba yako iko amani? Kazini kwako unayo amani? Ukienda madukani, sokoni na popote unapoishi, ukikutana na watu au hata ukiwa peke yako, unayo amani? Basi usitafute amani ya dunia au ya watu wengine, maana ingekuwa kila mmoja wetu atakuwa na amani na nafsi yake na akili yake, basi dunia ingekuwa nzuri, ingekuwa pepo tukaishi hapa hapa milele. Lakini la, amani duniani inaletwa na sisi binadamu tuishi kwa kupendana na kusaidiana na kuishi vizuri, na kubwa mno ni kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo amani imeondoka duniani sababu tunakwenda kinyume na sharia za Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu tunadai tunamjua Allah, tunadai tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi itakuwa amani? Ufisadi umezidi, nyoyo zimefisidika, akili zimefisidika, na dunia tukaifisidi. Dunia ni ukumbi mmoja na sote tunaishi humo humo hapo hapo, lakini kila mmoja ana fikra zake na mambo yake moyoni. Kwa hivyo inatakiwa kwanza ujifahamu wewe mwenyewe ni nani na vipi unataka kuishi kwenye hii dunia, ili upate wewe amani na dunia ipate amani na waja wa dunia wapate amani. Tena uwafahamu watu, uwaelewe, mupatane na muweze kuleta amani pamoja. Sasa leo majumba yetu wanaishi watu labda wanne, watano, inshallah 10, lakini amani hamna, ni kelele, vita, ugomvi, balaa. Wanaume wanazikimbia nyumba, wanasema wanawake wana kelele na kuombaomba, na wanawake wanazikimbia nyumba, wasema watoto wana fujo na mayaya hawasikii. Hasa nyumba tumemwachia nani? Tukikumbuka awal zaman, Watu walikuwa na amani majumbani kwao, wanazipenda nyumba zao, wanapendana majirani. Leo acha majirani, acha ndugu aliyoko mbali, mume na mke na watoto wake ndani ya nyumba, basi balaa tupu, amani hamna. Basi wapi tutaipata amani ya dunia, ambao dunia nakwambia ni ukumbi umejaa mamilioni ya watu. Kwa hivyo mupatane na muweze kuleta amani kwa pamoja. Lakini leo hayo ndiyo hayapo kabisa, illa man rahima rabbi. Akili chafu na nafsi zikachafuka. Tena tunailaumu dunia au tunalaumu watu? Sema dunia imeharibika, watu hawana imani, watu wabaya, watu wakorofi. La, wewe ni katika hao watu. Vipi wewe utakuwa mzuri alafu watu wawe wakorofi kwako? Maana ukiwa wewe ni mzuri na unafikiria akhira yako, yule anayekukera hutokereka, bali utamfanyia mema. Idfa billati hi ahsan. Wala wewe hutokereka na wanaoyafanya watu, wewe utafanya yako mazuri na utawahimiza watu. Lakini ikiwa wewe mwenyewe hujapata amani na nafsi yako, kwa hivyo utaona ni zogo na fujo tu duniani. Dunia au watu utawalaumu ni wabaya. Dunia tunaifisidi, na Allah subhanahu wa ta'ala kwanza alitukataza, wala tufsidu fil ardhi baada islahiha, wala msifisidi ardhi baada ishatengenezwa, ishapambwa, ishatiwa neema zote, lakini mnaifisidi kwa kuiharibu aina aina ya uharibifu. Watu kugombana ni uharibifu fil ardhi, maana wakigombana watakuwa hawasemezani vizuri, hawasikilizani, mapenzi hakuna, tunaishi kaa tunaoishi motoni. Kwa hivyo Allah ndiye aliyetutengenezea dunia tupate raha. Sote ni binadamu, ni makabila na lugha tu mbalimbali, lakini hiyo haileti tofauti wala haileti uharibifu, wala sio sababu ya ufisadi kuwa sisi tuko rangi mbalimbali, makabila mbalimbali, lugha mbalimbali. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotuumba na alijua kwa nini, kwa hikma yake. Allah anasema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Yeye ndo ametuumba makabila, marangi, masaizi, malugha, si kwa kuwa wale bora kuliko wale, la, lakini ni kwa sababu tujuane. Lakini mbora wetu ni yule mwenye ucha Mungu. Ukiwa na ucha Mungu, basi utaiona amani iko wapi, maana nafsi yako itatua, akili yako itatua. Lakini ikiwa huna ucha Mungu, utakuwa na ucha watu na ucha shetani na ucha dunia. Utaicha dunia, utaiogopa usikose, utakwenda mbio ukusanye mashariki na magharibi, vya juu wavitaka, vya chini wavitafuta, hutosheki. Hamna amani ndani ya nafsi wala akili, wataka wataka wataka, uko unapapia tu. Mwenye kupapia hana ucha Mungu. Aliyoknaa nafsi ndio mwenye ucha Mungu. Kwa hivyo nafsi yako ukiiknaisha ukakubali hayo uliyopangiwa, basi utaipata amani, peacefully utaishi. Kwa hivyo nini ucha Mungu? Ni ucha Mungu unaoleta raha na faida kubwa kwetu, na dunia tukaiona nzuri, sio ugomvi na maasi na balaa na kupapia papia kila kitu tukawa tunakitaka. Hatutatosheka hata tukipewa dunia nzima ukaambiwa ni yako wewe, majabali 20 ya dhahabu, majabali 20 ya almasi na lulu, lakini pia hutotosheka binadamu. Binadamu kinachomtosha ni anapotembelewa na malakil maut. Hana uhodari tena, hata awe na miguvu ya namna gani, awe jabari vipi, awe balaa vipi, lakini malakil maut akishakumtembelea huwa kila kitu kishazima. Yeye anamuona, japo wale alioko nao pale hawamuoni malakil maut, lakini hawezi kuambia huyu kaja, mzuieni, mshikeni. La, pale tena hana la kufanya, Hana pa kukimbia wala hawezi kukataa. Uhodari wake umekwisha, ujabari wake umekwisha. Nguvu yake iko wapi? Kuwa haikuwa Firaun alokuwa na maguvu, alokuwa na ujeuri na ujabbar, lakini wakati mauti yanamjia pia uhodari wake ulikwisha. Kwa hivyo kinachomtosha binadamu ni malakil mauti amtembelee tu basi, alafu na mengine huko yanafuata, Mwenyezi Mungu ndiye anayeyajua. Mbona hata ndugu na jamaa yako pia hupatani nao, na lugha ni moja, damu yenu ni moja, lakini mnagombana, amani hakuna kwenye mafamili, watu wamekatana katana, udugu ulikwisha zamani. Hata kama hatutembeleani, lakini hatuna haja ya kugombana, tunaweza kuulizana japo kwa simu ikiwa hatuonani, lakini roho zikawa safi, nyoyo zikawa nzuri, fikra zetu tukafikiriana mazuri, sio kulaumiana, la. Kwa hivyo ikiwa wewe hupatani na aliyekuwa ni damu yako, ndugu yako, jamaa yako, wewe unafikiri yule rafiki uliyemshika ndiye yule atakayekukufaa? La, damu yako kwanza, au la. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kukata arham zake basi kanikata mimi. Wapi ataipata raha huyu mja? Kwa hivyo leo amani imepotea kwa sababu watu wamekatana, udugu hamna tena, ila man rahima rabbi. Marafiki tumewaweka laini ya mbele. Mtu ana marafiki kwenye Facebook, kwenye WhatsApp mamilioni, wengine hata hawajui, na ndugu zake hawaulizi, hawatafuti, hana kazi nao, wala hataki kuwajua. Kwa hivyo binadamu ni hodari wa kutengeneza vingi duniani na kuundaunda, lakini ni wachache wanaojua vipi kuzitengeneza akili zao na nyoyo zao ili ipatikane amani fi dunia, au amani kwenye majumba yao na raha za milele kesho akhera. Leo mke na mume wanagombana, wanakimbiana, wanatukanana na kuwapizana. Hawa wawili ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawajamaa pamoja na akasema mawadda na rahma zitashuka, leo imekuwa ni balaa ndio zinashuka. Na kwa hii zaman tulionayo mambo ni mapema yanaanza. Bado zamani mtu ataolewa mpaka baada ya miaka ndio tena wataachana, watagombana, mambo yatakwisha, mapenzi yanapotea. Lakini ya ajabu ni leo watu wanapendana na kufanya magharama makubwa ya kuoana. Baada ya mwezi miwili, mwaka, kila mmoja anashika njia yake. Amani hamna ndani ya hiyo nyumba iliyoambiwa itajaa mawadda na rahma. Mushkila mkubwa, kwa sababu ndani ya nyoyo zetu amani imeondoka, ndani ya akili zetu amani imeondoka. Kila mmoja anataka vile anavyotaka yeye na mwenzake amfuate vile anavyotaka yeye. Hasa we kazi yako ulileta duniani kubadili watu akili zao na nyoyo zao? La, ulileta ubadili nafsi yako tu na akili yako tu, ufuate ya sawa. Allah anakuambia mwenyewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hawezi Allah kutubadilisha nyoyo zetu akaijaza imani ndani ya nyoyo zetu ikiwa sisi wenyewe hatuko tayari. Mpaka sisi tujiweke sawa, tuelekee kwake, basi Allah anatutilia taufik. Kwa hivyo wewe hukuletwa hapa ili watu wakusikilize wewe. Mtoto mwanamme anaoa, anataka mwanamke awe kama yeye kifikra, kikila kitu, na mtoto wa kike hakadha, anataka yeye aolewe na ule mume, na ule mume afuate anayoyataka yeye tu, yote ayafanye, lazima ufanye hivi ufanye hivi. Ugomvi ukaanza, amani ikakosekana, no peace, hakuna amani ndani ya nyumba. Watu wataishi vipi? Tena wakaona bora tuachane tu. Nisba ya talak imezidi, yote kwa sababu tumeziacha amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni Waislamu kwa jina basi, illa man rahima rabbi. Kwa hivyo akashindwa Ni wachache wanaojua vipi kuzitengeneza akili zao na nyoyo zao ili ipatikane raha na amani fi dunia wal akhirah. Leo sote tuna mashakil. Hal ni makosa ya hii dunia? La. Acha ibtilaat zinazotupata kutoka kwa Allah, zile ni neema tukizikubali, lakini kuna mashakili ambayo sisi wenyewe tunayachuma, bima kasabat aidikum, kwa mikono yetu tunachuma, kwa akili zetu tunachuma, kwa nyoyo zetu tunachuma. Mashakili yakaja makubwa, amani ikaondoka, nyumba ikawa ni mahala moto unawaka. Kwa hivyo kila mmoja anataka, lakini ni nini tunataka hatuelewi. Hatuelewi tunataka nini, maana tunapapia vingi mpaka binadamu akakosa kujua hadafu yake ni nini, lengo lake ni nini, matakwa yake ni nini. Unataka uwe kama fulani au fulani awe kama wewe. Unataka upate vile alivyo navyo yeye viwe ni vya kwako. Unataka yeye awe kama wewe, afanane na wewe, akusikilize wewe, akufuate wewe. Hata mapacha basi hawawi hivyo. Huwezi kumbadili mtu wala huwezi kumtengeneza mtu. Na hata watoto wako pia unataka wawe kama wewe, wafuate amri zako mpaka kutafuta kazi. Lazima uwe dokta. Hasa watu wote wakiwa madokta, wagonjwa watakuwa kina nani? Watu wote wakiwa madokta, hawa madokta watasomeshwa na nani? Ikiwa hatutaki watoto wawe walimu. Ikiwa watu wote watakuwa madokta, manasi wako wapi? Haiwezekani. Kila mmoja mpe fursa yake, achague kazi anayoitaka, mradi ni kazi ya sawasawa, ya hishma, ya halali. Lakini kuna wazazi wanajipa dhiki nafsi zao wenyewe. Lazima mwanangu uwe lawyer. Hasa ikiwa kila mmoja mtoto wake atakuwa lawyer, hao wenye kupelekwa kotini na kuhukumiwa watakuwa kina nani? Hawa maloya wataikuwa na nani? La, haiwezekani. Allah keshampangia kila mmoja nasibi yake. Kwa hivyo usitake kujitia dhiki kukakosekana amani, maana unawalazimisha mpaka watoto wako, lazima nyote huyu awe hivi, huyu hivi, huyu hivi. La, mtoto anamwogopa mzee wake, atakubali, lakini anakwenda akifeliana huko. Wangapi walipeleka watoto wao Amerika, Ulaya, sijui Australia, sijui wapi. Lazima mwanangu ukasomee kazi fulani. Fika kule acheza, haziingii, hawezi, masomo ni makubwa kwake, akili haziko sawa. Akarudi hapa tena akaanza sufuri kutafuta kazi ingine asomee. Kwa hivyo tunakosesha amani ndani ya majumba yetu na maisha yetu ikiwa tutalazimishana. Allah sisi katupa amri zake, katuambia fanyeni, hajatushikia fimbo, lakini katueleza mwenye kufuata amri hii jaza yake, na mwenye kukataa basi adhabu hii hapa. Kwa hivyo na hata watoto wako pia unataka wawe kama wewe au vile unavyotaka wewe. Kazi yako ni kuwalea Kiislamu, ndio uliopewa. Uwafunze, uwafahamishe, uwafunze uchamungu, uwape nasiha mpaka uondoke wewe duniani au waondoke wao. Hakuna ubaya kuwatakia kazi nzuri watoto wako, lakini sio wote wenye akili ya kuwa madokta na mainjinia. Kuna wale watakaokuwa wapishi, kuna wale watakaokuwa washoni, kuna wale watakaokuwa kazi nyingine. Zimejaa kazi, mradi kazi ya halali. Hali unaweza kumbadili mtu? Huwezi, unajitaabisha. Ndipo utaanza kupata dhiki wewe, amani itaondoka ndani ya nafsi yako na akili yako, na mtoto wako utamchukia kwa kuwa hataki kukusikiliza, au mke wako utamchukia, au mke atamchukia mume, au ndugu atachukiana kwa sababu wamekataa kufanya vile ninavyotaka mimi. La, haiwezekani. Binadamu tunakataa kufanya aliyotuamrisha Allah na wala hatujali. Allah ameshatuambia mpaka nyinyi nafsi zenu zibadilike binadamu, basi mambo yatakuwa mazuri, atakutilia taufik. Hal wewe, hata wewe mpaka ubadili hiyo nafsi, nasema tena mambo yatakuwa bora kwa nafsi yako wewe, acha ya watoto wako, ya ndugu zako, ya watu wengine.
Badilika ni wewe binadamu. Unaoyafanya mabaya yaache upate raha, amani ije ndani ya nafsi. Wallahi ukipata amani ya nafsi yako, kuwa hutamani la mtu, humfikirii mtu vibaya, akili inatulia, unakuwa na nafasi ya kujaza mengi mazuri na kuyafanya yenye faida. Na nafsi ikatulia, nafsi ikapoa, nafsi ikawa na raha, ikawapenda wenzao, ukawapendea watu yale mazuri unaoyapenda wewe, ikawa faida kwako mpaka ukiondoka duniani watu wanakutaja na kukumbuka kwa mazuri yako. Kwa hivyo tusiondoe amani kwenye dunia. Dunia imeletwa na Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni pazuri sana, ina amani yake, ina raha yake, lakini binadamu tumezidi wallahi. Wewe hutaki kumtii amri Allah alizokupa, unafanya kisha unasema astaghfirullah, na huku unaendelea na dhambi, astaghfirullah, na huku unaendelea na dhambi. Nitatubu kesho, nitatubu halafu, nitatubu nikiwa mzee. La, toba haikuwekewa wazee, wala toba haikuwekewa wagonjwa. Toba imewekewa yule mzima mwenye nguvu zake anayekwenda mbio, yule ndiye aliyewekewa toba. Utakuwa mzee, nani kakwambia kama wewe umepewa umri mpaka ufike uzeeni? Wangapi wameondoka kabla ya hawajafika hata kuwa mashababu. Sasa wewe ndio una contract umesign, utatubu ukishakuwa mzee? Basi unataka amani na nafsi yako duniani na akhera? Hebu tubu, tutubu kwa dhambi zetu tulizozifanya nyingi. Mwenyezi Mungu mlango wake uko wazi. Ye kajiita At-Tawwab, Al-Ghaffar, Al-Ghafur. Kwa ajili yetu sisi tutakosa. Hebu tutubu kwa dhambi zetu, sio kila siku tunazishikilia na kuongeza. Tunamkaidi nani? Ili tupate raha nafsia, peaceful iwe life yetu, na watu wapumzike, na watu wafurahi. Maana ukifanya mazuri ukawafanyia na wenzako mazuri, hakuna ila tunaeneza amani fi dunia, tunaeneza usalama, tunaueneza. Kwa hivyo wewe hutaki kumtii Allah amri zake, tena unatafuta amani. Utaipata wapi amani? Unakula riziki ya Allah. Acha yote, fikiria hiyo pumzi unayoivuta ni kwa uhodari wako, kwa sababu umesoma sana, kwa sababu una mali nyingi? La, hiyo pumzi Allah akisema stop ndio stop. Pesa yako haitanunua pumzi hiyo, wala ilmu yako haitanunua pumzi hiyo, wala yoyote hata anayekupenda vipi hatakupa ya kwake pumzi ikusaidie wewe. Kwa hivyo ana Allah bado anakupenda, kila mara anakujaza neema zake, anakuamsha asubuhi. Allah anakupa siku mpya, si kwa sababu uongeze namba duniani, anakupa siku mpya uzidi kufanya mema na upate kutubu kwa yale mabaya bado ambayo umeyashikilia. Lakini hujali binadamu, hichi kizuri, hichi kibaya, au huyu mzuri, huyu mbaya. Hapana kizuri wala kibaya, ni vile unavyofikiria tu wewe kwenye akili yako, na nafsi ikakwambia fulani mbaya, ubaya wake ni nini? Basi wewe lakini usimfanyie ubaya. Ikiwa yeye mbaya, labda mbaya, ikiwa usimfanyie ubaya. Kwa hivyo mlevi huona kulewa ni vizuri, na ambapo Allah kaharamisha. Wewe ambaye hulewi utasema ulevi ni mbaya, kwa sababu wewe hulewi, umesikiliza amri ya Allah. Lakini yule alikataa kusikiliza amri ya Allah, anaona ni uzuri, anaendelea. Basi ni fikra zetu, acha tufikirie nini Allah katukataza na nini Allah katuhimiza. Hivyo ndio vizuri na vibaya. Alivyotuhimiza vyote vizuri kwetu, vina khairi kwetu, vina faida kwetu, na alivyotukataza ndio vibaya. Lakini we utasema ulevi mzuri, kuzini kuzuri, kuiba kuzuri, kusema uongo kuzuri, kwa sababu wewe unapenda. Lakini kwa Mwenyezi Mungu vyote hivyo ni haramu. Kwa hivyo mla riba pia husema nifanyeje? Na mimi sina pesa za kujenga, sina pesa za kufanya biashara, Na loni ziko nitalipa kidogo kidogo. Na ambapo Mwenyezi Mungu akasema vita vita harb ma Allah ni mlaji riba. Lakini wewe kwa sababu unataka ujenge, uambie una nyumba, hujali, unachukua riba. Mwingine hataki, anajua ni mabaya yale, anaona kweli riba ni mbaya, lakini yule anayekuwa hajali anasema riba nzuri, alhamdulillah, angawa nikopesha pesa mwenyewe benki, najenga, nalipa kidogo kidogo mwenyewe, lakini nina nyumba yangu. Tujengeni nyumba za akhera. Ikiwa tulijenga kwa riba tuzimalize, tuachane nayo riba. Mwenyezi Mungu anakuambia utubu riba, uiache, upate kupata usalama, upate amani, upate mapenzi ya Allah. Lakini wewe ndio mwanzo uko unaongeza, ukiongeza, ukiongeza nini upate kuambia una biashara kubwa, kumbe yote mkopo wa benki. Una magari mengi, yote mkopo wa benki. Inakuwa ni kata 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 kata, na nafsi inakatika na akili inakatika na kheri zinakatika. Kwa hivyo tuangalie ni yapi ya kufanya, na yale mabaya tuliyofanya tutubu, tuache zile dhambi ili tupate amani. Tujengeni nyumba ya akhera, ndio nyumba ya kujenga, sio ya duniani. Ni nani ulomuona amekufa akabeba nyumba yake akaenda nayo? Hata ikiwa ni ya plywood basi hawezi kuibeba, atakwenda iweka wapi kwanza? Already ana nyumba huko chini. Sote tumeshapewa nyumba huko chini na tungojea. Mwenyezi Mungu azijalie ziwe nyumba za kheri ya Rabbi huko. Kaburi ndio nyumba yako ya kwanza baada ukiondoka duniani ukaacha hiyo nyumba unayoishi. Kwa hivyo tujenge nyumba ya akhera kwa kufanya mema na kuacha mabaya na kutoa rehma zetu kwa waja wa Mwenyezi Mungu kama yeye anavyotupa rehma zake zote. Maana tutaingia birahmatillah peponi, sio amali nyingi. Kuna watu wanafanya amali nyingi nzuri, lakini rehma zao hawazitoi, nafsi zao ngumu ajabu kwa wenzi wao. Kwa hivyo basi hata dunia huwa nzuri unapoishi kwa ucha Mungu na kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amani ikapatikana kwenye nyumba ndogo ya rumu moja. La tukenda kinyume na sharia, amani ikakosekana, na uko kwenye palace mwenzangu la rumu 12, na kila aina ya fanicha nzuri imo humo, na kila aina ya kizuri kimo humo, lakini raha hamna, amani hamna, mapenzi hakuna, watu wanaishi kama wanaoishi sijui wapi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi na tumakinishe akili zetu zifikirie ni yapi aliyotuamrisha Allah na aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupate kuyashika kwa vizuri, tuyafanye. Tupendane, tusaidiane, tulete amani fil ardh. Binadamu sote tuko sawa, hakuna mbora. Nasema ubora wetu ni kwa kufuata amri tu za Allah, tukawa wacha Mungu. Mcha Mungu ni nani? Mcha Mungu si alivaa kilemba na kofia na julbab na mtandio. Mcha Mungu ni yule aliyofuata amri za Allah, nafsi ikaknaa, akawa na kanaa nafs, na akawa yeye ameridhika kwa kila Allah alilompangia. Huyu ndiye mcha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie kati yao ya Rabbi, walioandaliwa pepo baada ya kuondoka hapa. Mwenyezi Mungu atujalie katika ahli al-Firdaus ya Rabbil alamin. Walhamdulillahi Rabbil alamin.